Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi kuwa amekuja hapa na kupost matukio ya jana ya harusi ya ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki na kuandika tu kwamba jamani, Hamisa Mobetto kaolewa, Mungu ni mkubwa, hongera sana ua la taifa, yaani umeolewa bila kutumia nguvu kama kina Fundege. Anasema kwamba jamani, nalia machozi ya furaha. Kina Fundege ndo kina nani hao? Hamisa kawa kama biharusi wa Kihindi, bado wewe Mange Kimambi. Tupe ukweli halisi kuhusu Mama Aziz Ki, dada wa taifa. Mliosema haolewi kaolewa. Alipangaro Mwenyezi Mungu huwa kikubwa ni subira tu. Huwa tunahangaika kwa sababu hatujui mipango ya Mwenyezi Mungu, ila wakati wake ukifika mambo yanaenda smooth kama hivi, wala hauhitaji kupiga hadi sarakasi kuomba uolewe. Jamani, subira ni ngumu, lakini majibu yake yanakuwaga na faraja na furaha kubwa mno. Katika haki nimefurahi sana, japo sijawahi kushabikia haya mambo ya mastaa wetu kivile, ila kwa hili Hamisa Mobetto, Mungu amekujibia kwa ukubwa ambao wengi hawakutegemea. Hongera sana Mr. and Mrs. Aziz Ki. Walivyopendeza sasa, mashallah. Namuona mjomba Dr. Kubuka, kwa kweli alipotoka ni mbali sana. Mungu awajalie kizazi chema inshallah. Hamisa kaolewa jamani. Wengine wameleta kiki ili wazime, wamejifanya wameachika, lakini wapi nyie, Hamisa na nyota yake. Mama Kenzo kuwa na watoto hata watano sio sababu ya kutolewa. Kama Mungu amekuandikia baraka zake, anasema kwamba utapokea chochote kile, utapokea tu chochote kile, utapokea tu. Hakuna harusi nzuri mwaka huu kwa wasanii wa Tanzania kama ya Hamisa, zinazokuja hakuna jipya. Anasema mpe hongera kwa kutegesha, mpe na hongera kwa kutegesha mimba pia ili aolewe na Diamond Platnumz, lakini wapi, bora kajipatia zake chai jaba wa Msumbiji. Kajua kunoga bwana bi harusi. Anasema achane na interview, harusi classic sana, asitie neno kuwa kwa watesi, wacha wapate nafasi ya kusema. Ila Mange Kimambi, mama Aziz Ki haujamsikia kabisa. Mungu akiwa upande wako, ushindi ni lazima. Million Type Wedding ndo hii sasa. Tumefunga mwaka kama taifa. Mungu aibariki ndoa yao Mr. and Mrs. Aziz Ki. Ila watoto wa kike mjifunze kutokana na hili jambo la Hamisa. Niko hapa Marekani, sina wivu, ila siri yote naijua. Haris Kapinga anasema hatari kweli kweli. Lia hiyo kitu ikutoke kamdomo. Anasema ila Aziz Ki anaonekana mtamu jamani. Wenye wanaume weusi tunzeni wanaume zenu, mtu asiguse komenti yangu. Anasema mpendeza mno, mashallah. Anasema Mungu ni wa kila mtu. Hongera sana Hamisa Mobetto. Anasema raha, yani Mungu amsaidie adumu kwenye ndoa. Anasema ila mavazi yamewaangusha sana. Ni vipi Waafrika wavae kama wanaume wa Kiarabu na mwanamke avae kama Muhindi? Sijawahi kuona Mwarabu au Muhindi avae Kiafrika kwenye siku yao kubwa ya harusi. Tuacheni kuiga utamaduni wa watu. Anasema Hamisa wangu nakupenda. Anasema tunasubiria tarehe 19. Ukweli ni kwamba hajaolewa mpaka tarehe hiyo. Anasema Mange Kimambi uje utuhakikishie kama ni ng'ombe 150 kweli. Anasema mimi niko nje ya mada ya ndoa ya Hamisa. Mange Kimambi, huyu mama kapungua ghafla mamake Hamisa, vipi, ni dati au mazoezi au kuna maradhi yana muandama? Anasema dada, huyu ameolewa, ndoa tunayo na tunatamba nayo. Kama unasoma komenti hii, Mungu akupe hitaji la moyo wako. Anasema you are now looking at $2 million baby. Anasema kwamba anasema you are now looking at $2 million type of wedding Zarina was dreaming about.
Back to South Africa hibernation. Huyu akasema kwamba Watanzania, mimi sichezi mpira, ila na mimi nahitaji mdada kama Hamisa Mobetto, ni muoe kwa mahari kama ya Aziz Ki, ila naomba awe na bikra, itapendeza zaidi. Mimi sitaki mtumba. Wakati shehe anatoa dua, wote nyumbani tulikuwa tunaitikia amin. Kiukweli Hamisa anapendwa sana na watu. All the best. Huyu dada anafanikiwa, anaonekana hana marafiki, ndio maana anafanikiwa. Ukiwa na marafiki kila kona unajikuta unaongea mambo yako, watu wanakutia noksi. Hili tukio sio tu mitandaoni, hata mtaani watu wamelifuatilia jamani. Misa umeweza wajina. Hajaomba ndoa redioni wala stejini wala hajaoa kibenteni, kaolewa tena kwa mahari ya kueleweka. Hongera sana Tanzania ni sweetheart. I'm so happy for you walai. Nyie the Mobetos tumeolewa. Taifa na Afrika inafurahia hili jambo. Yesu Kristo anarudi, tubuni na kuamini. Mashallah, mashallah, Mola ambariki na ndoa ikawa ya heri na furaha na mafanikio zaidi. Sijui kwa nini nimependa sana hii ndoa, anafurahi sana ikadumu, na Hamisa atuletee star mmoja aje kulisaidia taifa. Hongera sana kwao. Ila Hamisa nzuri sana jamani, mpendeza sana, basi ikawe heri kwao, kapendeza mno Hamisa. Sema hawa wamejipanga poa sana, yaani wako live na hawajatia aibu, mambo yamenyoka kisawasawa mpaka tumemaliza na hakuna aliyeboreka. Mungu awatunze hawa wawili wawe mfano wa kuigwa to all single mothers.